Machi itaamua ni Kosgei yupi atampiku mwenzake. Umejilimbikizia mali si haba ni usemi ambao umevaliwa njuga na wanasiasa katika kampeini za kuwarushia mishale wapinzani wao. Je, mali anayomiliki mwanasiasa ni suala ambalo Wakenya wanalipa umuhimu? Mwashirima Kapombe alitembea tembea hapa jijini Nairobi kupata jibu la swali hili kutoka kwa Wakenya wa kawaida.
Uchaguzi mkuu ujao na kampeni zimepamba moto, huku kila mgombeaji akijaribu kumchomoa mwenzake kwa maneno. Katika wiki chache zilizopita, baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakiwataka wenzao kuweka wazi wana mali kiasi gani na mali hiyo ilipatikana vipi. Japo ni Martha Karua tu ametangaza ana mali kiasi gani, baadhi ya Wakenya wana maoni kuwa jambo hilo ni la kibinafsi.
Hakuna mtu anaweza simama rais ana mali. Kila mtu anaweza saidia na anaweza toa mali yake asaidie maskini.
At the moment talking about their wealth. It is not important actually, kwa sababu haihusu chochote na politics.
Huku hawa wakiwa na maoni yao, wengine wanasema kutangaza kiasi cha mali unayomiliki ni kupoteza wakati.
Hawa wakituambia wanataka kusema how mighty are what ni uongo.
Lakini huku wanasiasa wakinyosheana vidole kuhusu aliye na fedha zaidi na jinsi zinavyoweza kusaidia Wakenya, wananchi wana maoni tofauti.
Yeye hata yeye, kwa nini yeye hapeani yake kwanza ndio aonyeshe yule mwingine?
Sasa baadhi ya wananchi waliohojiwa wanataka wanasiasa wazungumzie maswala yatakayowaunganisha lakini sio ya kuwatenganisha. Baadhi ya Wakenya wanaamini kuwa idadi kubwa ya wanasiasa ni matajiri. Hata hivyo, inaibuka kuwa la muhimu kwao sio thamani ya mtu bali maendeleo yatakayoletwa naye iwapo atashinda uchaguzi na jinsi atakavyohakikisha Wakenya wanaungana na kuimarisha amani. Mwashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.